الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم، تحيتهم فيها سلام. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم، تحيتهم فيها سلام. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. صدق الله العظيم.
Sababu Imamu Warshi na baadhi ya maimamu wametofautiana, kuna vitu vinaitwa nakli. Sababu katika mfano idhhar Imamu Warshi ana harfi tano, moja akaitoa katika harfi idhhar. Idhhar yani Imamu Warshi ana idhhar ya harfi ya ha, ha, ana ain, alafu ana ghain, alafu ana na kha, lakini hamza kwake hana kitu kinachoitwa idhhar. Inapotokea tanwin mbele yake kuna hamza, yeye ana kitu kinaitwa naqli. Kwa hiyo baada ya kusoma adhaban alima, yeye anaruka anasema adhaban alima. Vile vile inapotokea hamza hii alafu nyuma yake ikatokea sakin, basi ile sakin anaiua. Mfano.
Mfano kalimatul ardi anasoma al-ardh. Vile vile Imam Warshi katika mada badal hii ana njia tatu. Anasoma wenyewe, anasema anasoma njia ya qasri, anasoma njia ya tawassut, alafu anasoma njia ya tul. Njia ya qasri inakuwa ni haraka mbili, mfano illa alladhina amanu, haraka mbili. Lakini hapo hapo katika badali hii ana haraka nne, anaivuta amanu, pia anaenda mpaka sita. Kwa hiyo hii ni zawadi yetu ambayo ametuzalia Mufti, ofisi ya Mufti wanaifahamu zawadi hii, tunajitayarisha kuja kuisikiliza inshallah. Kwa hiyo sasa hivi tuko karibu na mwishoni sura Baqara kumaliza na kuendelea na mbele ili tumalize msahafu wa khitma moja hii ya Imam Warshi. Ametusaidia misahafu kama 204, 208 hapo. Kwa hiyo tunayo na ndio ni kama yote Imam Warshi ambao na watu tunatazama pia ni Imam Warshi, lakini tumetoka nao Yaman. Kwa hiyo Imam Warshi ana vitu kidogo ambavyo tofauti na baadhi ya maqura. Kwa hiyo lengo letu pia katika darasa zetu hizi, uwezo wa Mwenyezi Mungu, tuipe zawadi Zanzibar misahafu 20. Kwa sababu kila riwaya ina misahafu miwili. Imamu wetu Hafsi ana riwaya zake mbili. Na sio Hafsi, Imamu wetu Asim ana riwaya zake mbili, ana riwaya inaitwa Shu'ba, alafu ana riwaya inaitwa Hafsi. Kwa hiyo Hafsi anakuwa ni mtu wa nambari mbili. Shu'ba anatangulizwa kitaratibu, alafu anakuja Hafsi. Wana khilafu lakini sio kubwa sana, ni khilafu ndogo ndogo. Kwa baadhi ya makora wanaweza kutii kwamba khilafu zao ni ndogo mno. Mfano katika Sura Fatiha khilafu zake sio nyingi. Kuna khilafu ya Maliki Yawmiddin. Walisoma Maliki Yawmiddin wanatofautiana, wanapounganisha. Wanapounganisha wengine ka Imamu Susi, yeye anasoma Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Kwa hiyo pale panapo Him Maliki Yawmiddin pana njia zetu tatu. Pana njia ya tul ambayo ni kuvuta haraka sita, pana njia ya tawassul ambayo ni kuvuta haraka nne, na pia pana njia ambayo ni ya kasru na kuvuta haraka mbili. Kuwezekana akasoma Ar-Rahmanir Rahim Him Maliki Yawmiddin, na wengine ikiwemo Imam Nafi'i, huyu anasoma kwa kuto kuivuta vile vile alif, anasoma Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin, kwa sababu yeye hana idgham katika tamathul. Imam Susi inapotoka harfi mbili tamathul, basi lazima kwa moja hiyo kwa anaua moja analeta moja. Kwa kutia mfano kalimatu fa'alima ma, yeye anasema fa'alima, anasema kama hivyo. Kwa ni katika tajiri wa idgham ni Imam Susi. Sasa hiyo ndio hali halisi ilivyo. Tunataka vitu vipate, na kifupi hata viongozi wengi wa serikali ili tayari washajua kwamba pana matayarisho haya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo pia tuna sehemu na usajili. Usajili huu tunatarajia baada ya hija kuanza wanafunzi wapya hawa watakuja Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis. Kina mama wataingia saa 2 asubuhi mpaka saa 6:30 wanatoka, na kina baba wataingia saa 8 jioni mpaka saa 11:30 wanatoka. Kwa hiyo tumejaribu sana kupita mitaani na kuweza kushawishi ili tuweze kulifahamu hili. Kwa hata mtu atasoma qiraati, lakini ile kuweka mdomo vizuri basi jambo ambalo la wajibu. Kwa sababu Imam Jazari anatuambia kwamba wal akhdhu bitajwidi hatmun lazim. Kusoma tajwid maana kusoma ukachunga vipi harfi vizuri ni jambo la lazim. Man lam yusahihi alquran athim, aliyekuwa haisahihi Qur'ani ni mtu mwenye madhambi. Na Sayyidina Ali radhiallahu anhu siku moja aliulizwa katika aya inayotuambia kwamba waratila Qur'ana tartila, akaulizwa Imam, ndiye makusudio yake ni makusudio gani? Akasema kwamba ni tajwiduka lilhuruf wa ma'rifatuka lilwuquf, ni kusoma inavyotakiwa ile Qur'ani vizuri na kujua wakfu. Kwa sababu siku moja Sayyidina Ali alimuuliza sahaba fulani, akamwambia fulani, ataarifu an-nasikh al-mansukh? Akamwambia la, kitu sikifahamu. Akamwambia halakta wa halakta, kama hata nasikh na mansukh huifahamu, basi umeangamia wewe, alafu utaangamiza wenzako. Bwana, tumelifanyia utafiti, ni watu 90% ambao hawana fani hizi, basi wanakuwa wameelekea pabaya. Mfano sasa kuna vita vikubwa kwa watu wa mfano anafariki mmoja wetu, tunamsomea tunasema khitma.
Basi mtu anakuja kwambia khitma haifai, ni bid'a. Kwa sababu gani? Anatuambia wa alladhi insan illa ma saa. Lakini kukunjua makaratasi tunaona kwamba Ibn Abbas radhiallahu anhu anatuambia kwamba aya hii ni mansukh. Ibn Abbas kaifuta nani? Atambia mansukh imefutwa na aya inatuambia walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. Sasa ikiwa ni mansukh, je, tuenda katika fani aya ikiwa ni mansukh ina hukumu gani katika sheria? Aya ikiwa mansukh katika sheria ukifanyia kazi, maana yake sasa unakuleta kitu kizushi, kwa sababu maana yake inapokuja mansukh, aya hii ilikuwa inafanyia kazi lakini imefutwa, na nasikh inakuja katika milango mingi. Kuna nasikh hukman wa baqiya tilawa, wa naskhu tilawa baqiya hukman, wa naskhu tilawata wal hukm. Mfano ibn mama yetu Aisha radhiallahu anha anatuambia kwamba ilikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya aya tunazisoma, lakini sasa ziko wapi? Ikiwemo aya ash-shaykhu wash-shaykha idha zanaya farjumuhuma albatta, na nyingine farjumuhuma albatta. Inasema kwamba alif wa hamza ni qat'i, inasema hamza ya wasli itakapokuwa. Lakini unapotea sasa hizi aya hazipo, hukumu zake zipo. Ukienda katika sura al-Baqara vile vile kuna aya mbili. Aya moja inatuambia walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ati ashhurin wa ashra. Aya nyingine inatuambia wasiyatan li azwajihim ghayra azwajihim ala al-hawli, imekuja katika kwa wale ambao wamefiwa na waume zao, basi wanawake hawa wanatakiwa yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, wajisubirishe nafsi zao miezi 4 na siku 10. Na aya nyingine tuambie kwamba wasiyatan li azwajihim mata'an ila alhawli ghaira ikhraj, maanake wabakie Makka mzima bila kutoka. Akija mtu kuiletea aya ambayo ni mansukh akasema kwamba mwanamke alikuwa na mumewe abakie mwaka mzima, huyu si Muislamu tena. Maanake sheria imetoka katika Uislamu. Sasa nasi na mansukh wa sheria hizi watu wengi hawazifahamu, na ndio maana ile historia tunahadithia kule ndani, mtu anasema huyu nani Shafia nani, usifuate Shafia. Shafia ni mfumbuzi wa fani ya usul fiqh. Usul fiqh inatupa sisi utandawazi wa kujua inapokuja hadithi. Mwanzo imekuja hadithi ikatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza, halafu ikaja hadithi kwa kitendo cha Mtume kafanya, Mtume anatuambia kwamba aftara saim, yani aftara alhajim wal mahjum, maana yake mfanya mpiga chuku na mpigwa chuku umefanya nini? Amefungua. Hapo hapo hadithi inatuambia ihtajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sahih, Mtume kapiga chuku ile kwamba kafunga. Ehe, inachukuliwa hadithi, tunaenda tunazichukua hadithi tunaziingiza katika mlango mzima wa usul fiqh. Tunaangalia sasa, je, tarehe ya hadithi ipi ilikuja mwanzo? Ikiwa moja imetangulia, baada ya kutangulia tunasema moja mansukh, imekuja nasi ikaifuta. Zimekuja wakati mmoja, tunakuja katika mlango wa amu na khas, tunaingia huko. Zote ni amu, zote ni khas. Maana yake inakuja katika sasa. Unakutia Imam Shafi'i anapoulizwa, Imam, wewe unasemaje katika jambo la kupiga shuku? Anasema sijakataza, lakini sipendi. Sasa ndio hali halisi. Kwa hiyo maimamu wamekuja kutupa sisi changamoto ya ufahamu wa maneno ya Qur'an, ufahamu wa hadithi. Imam Shafi'i na Imam Bukhari ana masafa. Bukhari hajamuona Shafi'i, na ndio maana unakuta katika vitabu vya Shafi'i hakuna hadithi hata moja sema rawahu Bukhari. Imam Shafi'i ana sanadi zake mwenyewe mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imam Nawawi ana mambo mengi, lakini Imam Nawawi tunamkubali katika Riyadhus Salihin, tunamkubali katika Allahumma salli kitabu cha hadithi nyingine cha mambo ya Nyiradi, Allahumma salli, kipo kitabu kimoja cha hadithi wanasema watu wa dawa hapo cha hadithi vile vile. Kwa hiyo tunamkubali huko, tunamkubali katika 40 Nawawi, lakini katika majumui ambayo maneno ya Shafi'i achana nayo. Kwa hiyo Shafi'i kuna wakati anakuwa ni Muislamu, wakati anakuwa ni murtadi, au sio? Sasa haya yote yanahitaji juhudi kutokana na mashehe, basi tutapata mengi. Kwa hiyo darasa yetu iko hivyo, na inshallah Mwenyezi Mungu atafikisha. Kwa hiyo natoa tambihi ndogo tu kwamba riwaya iliyosomwa ni riwaya ya Imam Warshi na kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba unzila Qur'an ala sab'ati ahrufin. Kwa hiyo tuko huru kwa sababu wenzetu Waarabu walikuwa baadhi ya matamshi mengine hawapati, kwa vile hayapati ikawa ni uzito. Mimi mwenyewe nimeshuhudia jambo, kulikuwa kuna kijana namsomesha qul huwallahu ahad, maisha nikifika naye walam yakul lahu kufuwan ahad, anaambia walam yakul lahu kufuwan ahad. Nilipindana naye na nikamchukia. Mungu anasema tulia, utayaona. Tunaenda kusoma riwaya zipo, walam yakul lahu kufuwan ahad. Nasema la, kumbe alikuwa ananipa tambihi kwamba hii Qur'ani bado ipo inafanya kazi vizuri. Kwa nakutia kwamba mnaposoma viraa basi pia kuna wepesi fulani, na katika wanachuoni wa lugha anatuambia katika fani za lugha ikiwemo qiraa, kwa sababu utajua kwamba hii imekuja hapa, imeondoshwa harfi hii, imezidi harfi hii, kwa sababu khilafu nyingi wakati mwingine inakuja katika herufi, hata herufi maani zinaondoshwa wakati mwingine zinakubali, zinathibitika. Mfano katika kufungia mdomo tusali kuna Suratul Maida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum. Msafu huu ukifungua inakwambia wa arjulikum, na msafu wetu wa Hafsi ukifungua inakwambia wa arjulakum. Tunaenda katika lugha, katika lugha atfu na maatuf, kipi maana kilikuwa na jauda zaidi, kile ambacho kinaatufia karibu. Maana yake amekuja fulani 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 na fulani, kwa maana moja kwa moja hii na fulani inawezekana kadi, na ndio maana naomba kwamba ni wau ni mutlaqi aljam. Sasa unakuta je, tunakuja tuliposoma sisi wa arjulakum, je, inarejea katika faghsilu wujuha wa arjulakum, inarejea katika wamsahu biruusikum. Walisema biruusikum wa arjulikum ma'tufa ala ruus wa ma'tufa ala ruus, wao wanaruhusa kwa nini? Kusahi miguu na madhhabi yako unaosha viungo vyote fika miguu na pale anaingia msikiti na sala, ni sheria. Lakini anasema kwamba wao hii ni atfi ya wujuha, basi anasema katika vipengele vya Shafi'i anatuambia wajibu tuoshe nini? Tuoshe mguu. Kwa katika faradhi za udhu kuosha mikono, yani kuosha uso, mikono miwili, tukapangusa nini? Kichwa, tukaosha na miguu miwili. Na wengine madhhabi anatuambia wajibu wa udhu manake ni kuosha uso, ukaosha mikono, ukapangusa kichwa, basi na kupangusa nini? Miguu. Kama hivyo kwa kupangusa kichwa na kupangusa miguu. Tumepata wapi? Kupitia mtandao wa Qur'an. Kwa hiyo haya yote yanakuja tunapokaa kitabu na tukakaa na mashekhe, inshallah tutapata mengi. Wafaqahu Allahu lima yuhibbu Allah. Assalamu alaykum.